Nakuombea, maisha yako yamegandishwa kwenye usingizi.
Amina. Kweli baba, maana hata siku hizi usingizi nalala usingizi mzito sana.
Unalala usingizi mzito.
Ndio, wiki iliyopita nilikuwa nimelala usiku, mtoto alikuwa anasema anaona nyoka, ila nyoka nilikuwa simuoni.
Wewe mtoto alikuwa anakuambia naona nyoka, ni kwa sababu ya ile nyumba ni tofali mbichi, ni ya bati, imekaa kama kwenye mkamwinuko.
Ndio.
Unapokumbuka, sio mwinuko mlima, ila pale nyumbani palivyokaa, nyumba hii hapa na jiko liko hapa.
Hiyo ni kwao Simangwe.
Simangwe.
Ndio, hiyo nyumba ipo ni kubwa, nyumba imekaa hivi, lami inaangalia hivi barabarani.
It means hapo uko kivuli, maisha yako yako kule, na ndio maana hamna, ni kama kuna hela ulikuwa unategemea utaipata, hujaipata mpaka leo.
Ni kweli.
Yaani umesimamishwa. Kwa hiyo hata utumie nguvu kiasi gani, unamhitaji Roho wa Mungu.
Amen.
Vuta pumzi kwa nguvu. Naondoka na huyu mtoto, nataka mumwachie mama yake haraka.